Na mzee wetu hapa najua ni Muislamu. Na ni kuoa ni ruksa kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa upande wako labda haujashawishika, labda useme nimeishi miaka mingi sana bila mke, hebu niishi na mke, nioe labda, kwa sababu mimi naruhusiwa kuoa wake wawili watatu.
Ni kweli kwa dini yetu ya Kiislamu unaruhusiwa kuoa mpaka wake wanne, lakini uwe na ule uwezo wa kukaa nao hawa wake. Mimi tangu amepata matatizo mke wangu, kama nilivyokuambia kwa mwanzo kwamba mke wangu nampenda sana. Kwa sababu nampenda sana, sifikiri wala siwazi wala hakuna mtu atakayeweza kunishawishi eti nioe mke mwingine eti kwa sababu huyu mke wangu anaumwa. Never. Hiyo haiwezekani.
Hongera mzee.
Asante.
Lakini kwa upande labda wa bibi, unatukumbuka siku tulipokuja?
Mmekuja ndio.
Kumbuka eh? Leo kichi kikundi wamekuja kukutembelea, wameleta chochote kitu, wameleta mchele, wameleta sukari, wameleta vitu vingi sana vya kukusaidia. Sabuni, unga, kila kitu, mchele. Hawa hapa kikundi wamekuja kukutembelea bibi.
Sawa, nashukuru.
Unaambiaje?
Haya, nafurahi.
Mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, kwa mara nyingine tena tupo na huu ni mrejesho ambao bibi yetu hapa au baba yetu tulifanya naye interview mara kwanza, alifunguka vitu vingi kuhusiana na mke wake, jinsi anavyougua mpaka sasa hivi ana stroke ndani ya miaka 7. Hatoki kitandani. Lakini leo tumetembelewa na kikundi cha umoja ambao wanajitolea mambo mengi sana, hususan kwenye kusaidia vitu ambavyo watu wana matatizo ya changamoto za hapa na pale, hususan kama bibi yetu hapa ambaye amelala kitandani miaka 7 hainuki. Mpaka sasa hivi ukimwangalia ni kama mtoto, lakini ni mtu mzima na ni bibi ambaye ni wa muda mrefu. Lakini kikundi tutakaribisha. Turudi kwa mzee. Mzee, msaada umekuja mchache sana, na ulikuwa unategemea labda au unahitaji bado msaada zaidi ya hapa, na mimi naamini msaada uliokuja ni mkubwa sana kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine mgonjwa kama huyu bado anahitaji msaada zaidi zaidi kila siku.
Sana. Ni kweli sisi tumekuja, sisi kama sisi kundi letu liko watu zaidi ya 80. Kwa hiyo sisi wachache ambao tumeorganize tumefika hapa ili kupata kile kidogo tulichokipata tumsaidie, lakini then tutakuja kukaa tena, tutapata nafasi ya kuja tena kuja kuona nini tufanye na nini kinachohitajika kufanya na mume wake mlezi nini kinachomsumbua au anahitaji msaada gani kutoka kwetu. Sasa kidogo tulichopata tukaona tusingojee tukapata kikubwa, tukifikishe kisha ndio tunakuja kuleta hicho ambacho tutakapokutana kundi zima tukajadili namna gani tutakapomsaidia. Ndio.
Mzee, umepokeaje hii taarifa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikishukuru hichi kikundi kilichokuja kutoa msaada kwa ajili ya mgonjwa wangu. Kwa kweli nimefarijika sana. Hakuna kupata kidogo. Iki walichokileta mimi naona ni kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na nimeshukuru sana. Mgonjwa wangu bado kama mlivyomuona, bado ana changamoto nyingi. Kwa mfano hapa alipo, namuomba Mungu asipate hata homa, kwa sababu akipata homa itabidi ni apelekwe hospitali. Hapo alipo anahitajika bima ya afya, sio bima ndogo, ni bima ya kwenda kutibiwa kwenye hospitali kubwa. Huwezi ukamchukua ukampeleka kituo cha afya au hospitali ya rufaa, hawezi akatibiwa na hizi bima ndogo. Unaona, itoshe tu kwamba mlichokileta mimi nakushukuru, lakini changamoto bado bima ya afya, kwamba hapa akiumwa tu ni kumchukua na kumpeleka hospitali, bima inafanya kazi. Lakini kiuwezo wa pesa kusema nitampeleka hospitali kubwa, naweza nikawa sina.
Bima ya afya mzee, ulishafuatilia labda ni inahitaji kiasi gani kukata hiyo bima kwa ajili ya mke wako?
Bima afya kulingana na umri wake na maradhi alionayo ni kama 1,200,000 kwa mwaka.
1,200,000. Haya, na imani wa Tanzania ni watu ambao ni huruma sana, na hata watu ambao wanasikiliza wapo nchi za nje, wapo wapi sehemu mbalimbali. Hili swala ni Sio la mzee tu au sio la hiki kikundi tu ambacho leo hii wamekuja. Hata najua kuna vikundi vingi sana na wanajitolea vitu vingi sana. Tumbebe mzee wetu, tumshike mkono. Bi mkubwa naye harudi kwenye hali yake ile ambayo inahitajika hawe nayo. Na mzee wetu anakuambia mpaka leo hii amesimama katika msimamo wake. Hajaoa, hajamtelekeza nani mke wake. Hili swala nadhani ndio limewagusa kiasi kikubwa sana leo.
Sana sana, ni ukweli kabisa. Ndio maana hata katika dua zetu nilivyoomba mimi, hata alipomwomba huyu binti amesema kabisa kwamba Mungu mtie moyo, umweke na kwenye msimamo huyo, ampende mwenzake, amshike, kwa sababu huu ni mwili mmoja. Umenielewa vizuri? Huu ni mwili mmoja toka waoane, na walipooana ni kwamba wameahidi kufa na kuzikana, shida na raha. Kwa hiyo tunampa moyo na Mungu aendelee kumpa moyo na kumpa subira na ampe nguvu ya kumhudumia mwenzake na ampe uwezo. Mungu yeye anajua kila kitu kinachukua mbali kinaweza kikawa karibu, na kilicho kigumu kinaweza kikawa rahisi pia kwake. Kwenye uzito kunaweza kukawa na wepesi. Mungu amtie nguvu na amtie wepesi. Bila shaka watu wanatusikia, wanatuona na wanamuona huyu bwana, wanamuona huyu bibi mgonjwa. Basi watu washawishike, wajisikie kile kile, wavae kiatu cha huyu bwana. Je, ungekuwa wewe ungefanyaje? Vyovyote ungeumia. Basi Mungu amtie nguvu na amtie uwezo na amtie moyo na subira. Maana hivyo vyote vinawezekana kwa Mungu.
Na Waislamu wanasema kuoa mwanamke wawili watatu ni ruksa, na mzee wetu hapa najua ni Muislamu. Na ni kuoa ni ruksa kuongeza mke wa pili, watatu, wa nne. Kwa upande wako labda haujashawishika, labda useme nimeishi miaka mingi sana bila mke, hebu niishi na mke, nioe labda, kwa sababu mimi naruhusiwa kuoa wake wawili watatu.
Ni kweli kwa dini yetu ya Kiislamu unaruhusiwa kuoa mpaka wake wanne, lakini uwe na ule uwezo wa kukaa nao hawa wake. Mimi tangu amepata matatizo mke wangu, kama nilivyokuambia kwa mwanzo kwamba mke wangu nampenda sana. Kwa sababu nampenda sana, sifikiri wala siwazi wala hakuna mtu atakayeweza kunishawishi eti nioe mke mwingine eti kwa sababu huyu mke wangu anaumwa. Never. Hiyo haiwezekani.
Hongera mzee.
Asante.
Lakini kwa upande labda wa ndugu, ulivyofanya umeongea vitu vingi sana kwenye ile vitu, na hata nyie miongoni mwa hicho kikundi umeshuhudia pale baadhi ya ndugu wamekuja juu sana kutokana na maelezo, kuongea ukweli ule kwamba baadhi wamemtenga. Kwa upande wako mzee, kuna comment nyingi pale tumeziona na hata Watanzania nadhani wanaziona na wanapitilia kwamba kuna msaada ambao ndugu walikuwa wanatoa, lakini wewe unasema ndugu walikuwa hawatoi msaada wowote,
Ni kweli upande wa mke wangu wapo baadhi ambao walikuwa wananitumia ule mchango direct kuja kwangu bila kupitia kwenye donation, na wafahamu. Na kuna wao wanachanga mchango wao unapitia kwenye donation, alafu wanamtumia mtoto huku Dar es Salaam, lakini ule mchango nilishawaambia kwamba haufiki kwangu. Lakini hao ambao walikuwa wananitumia walinitumia direct kwamba huu mchango nakutumia wa kwangu mwenyewe, haupitii kwenye donation. Hao wapo na wako wawili tu mimi nawajua, mbona sasa nao mpaka.
na huyo mtoto ni wa kwako mwenyewe, anatumia mchango lakini hawakuletei kwako.
Huyu ni mtoto wa mke wangu, nimemkuta kwa mke wangu.
Jamani watazamaji ambao labda mjui, huyu mwanamke, mimi nimepata story kidogo. Huyu mwanamke, huyu bibi, mzee wetu hapa alimkuta bibi mwanamke wake tayari ana mtoto huyu mmoja, lakini mzee akamuoa akaishi naye, na yeye amezaa naye watoto hawa watatu. Lakini mtoto wa huyu bibi, mtoto mmoja huyo ndo ambaye ndio mkubwa wa kike, baadhi ya ndugu wa mwanamke ndo wanamtumia mchango yeye, si ndio hivyo? Na huo mchango mimi naelekeza tu vizuri kidogo, kwa nia mzuri. Huo mchango hanatumiwa huko, akishatumiwa hili hamfikishie mzee, maana mzee ndo anakaa na mgonjwa, alikuwa anakaa na mgonjwa, amfikishie mzee, lakini huo mchango haufiki kwa mzee, haufiki. Kwa hiyo moja kwa moja yeye anakula huko pesa ambazo za mgonjwa, sio hivyo? Lakini ndugu kwa anajua kwamba labda mchango unafika,
Ndio kweli.
labda uliweke sawa hili, labda mimi nimeelekeza au nimeeleza vitu ambavyo labda sio sawa.
Yaani ni hivi, kule kwao na mke wangu wanapeleka taarifa zote kwa huyu binti huku, Wao hawana ule utaratibu kwamba mimi ndo baba nakaa na mama huku. Kwa vyote watu wa kule nyumbani kwao wanataka wasiliane na mimi nakaa na mgonjwa. Lakini badala yake wanawasiliana na yule binti. Huyu binti alikuwa anakaa Chanika, mgonjwa alikuwa yuko Mlandizi ndani ya ile miaka 5. Lakini walikuwa hawana mawasiliano na mimi, wanawasiliana na yule binti. Kwa yule binti
Yani na mtu ambaye anaishi na mgonjwa.
waliokuwa wananipigia simu kutoka kule kwao ni watu wawili tu ambao ndio tulikuwa tunawasiliana nao. Vipi mgonjwa kamkaja, yuko hivi na hivi na hivi, vipi na nyewe uko watu kwa hivi na hivi, wawili. Kwa hiyo huyu binti anatumiwa mchango. Kwa hiyo yeye ana uwezo pale Chanika akamwambia, huku mama hivi na hivi na hivi na hivi, wakadonate, kisha wanamtumia yeye. Hawanitumii mimi ninayekaa na mgonjwa. Si mnanielewa? Ndio hivyo. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 mimi nilikuwa sioni chochote. Ndio maana nikadiriki kuambia nyinyi hamna msaada na mimi. Hiyo misaada mnaoichanga haifiki kwangu. Nikamwambia basi kama pote mbali mimi hamtaki michangoni nikamate mimi. Basi mwambieni huyo mtotoni mtakapomchangia, mwambie hizi pesa, kamwambie baba yako kwamba zimetoka kwetu. Lakini hakuna kitu. Hasa mimi na halali ya kusema kwamba hawana msaada na mimi.
Okay, mzee wetu, tunajua mke wako ana jukumu amhudumie, au labda ndugu labda amsaidie labda mke wako, au ilikuwaje hiyo tatizo?
Wakati walipokuja kumchukua kule Mlandizi, alikuja kuchukuliwa na huyu binti mkubwa anayekaa Chanika. Alipofika pale akaniambia changamoto yangu mimi nahitaji mfanyakazi. Nikamleta mfanyakazi wa kwanza, akakaa mwezi mmoja. Nikaja mimi huku nikamlipa shilingi 50,000, nikaacha na hela za matumizi. Lakini yule mama alikaa mwezi mmoja tu, alipopata ile posho yake akaondoka. Nikaleta mfanyakazi mwingine kutoka Sumbawanga, alikaa pale naye miezi hii miwili, nilikwenda pale nikalipa pesa mpaka alipokuja kuomba ahamishwe huyu mama aje kwa mdogo wake huku. Napo bado nilipofika hapa ikawa mke wangu na changamoto, mke wake alikuwa na mke mchanga, mtoto mchanga. Akamwambia baba, itabidi hapa nipate wa kumsaidia mke wangu kwa sababu watoto wake bado wadogo wadogo. Nikamwambia tafuta popote, ukimpata mlete hapa, mimi nitamlipa. Akaambia changamoto mpaka tupate nauli ya kwenda kumchukua. Mimi siku tuliomleta hapa nikampa baba mkwe wangu pesa hizi hapa za nauli, kachukua huyu mfanyakazi aje hapa. Kweli mfanyakazi akaja hapa, alipokaa mwezi mmoja nilikuja kwa baba mkwe wangu nikamwambia bwana, hela nani ya mfanyakazi hii hapa na hela matumizi hii hapa. Yule binti naye alikaa mwezi mmoja akaondoka zake. Kwa hiyo mke wake bado anasumbuka kwa peke yake hapa kumlea mama. Yeah.
Kuna changamoto pia ya mfanyakazi.
Naam.
Haya jamani, swala ni zito sana. Kuna vitu vingi sana tunaendelea kujiuliza na huenda mzee ukafunguka vitu vingi. Upande wa pili walipokushambulia, nadhani wameongea sana vitu vingi. Unaweza uka clear tu swala zima, yani ukaweka sawa jinsi gani ambavyo umejitoa kufunguka ukweli wako kuweka ndani ya watu na Watanzania wamsaidie, lakini imeonekana kama unataka uchukue faida kwa upande wa mgonjwa, kwa mke wako mwenyewe ambao wamemtenga, ila wewe umeamua kufunguka ili upate msaada. Unalekaje hili sawa kwa Watanzania na kwa ndugu pia?
Kwanza kwenye ile klipu kuna mdogo wake na mke wangu alicomment mle kwamba huyo mzee ni tapeli mkubwa, alikuwa mwanajeshi kastaafu, alimtelekeza huyu mama muda mrefu na mpaka sasa hivi kaoa mke mwingine. Nataka kuwafahamisha Watanzania kwamba huyu aliyetamka haya maneno ni mdogo wake na mke wangu na ni askari yuko Mtwara. Sasa nataka niwahakikishe kwamba mimi sio tapeli. Mimi ni mme halali wa dada yake ambaye ninaye hapa sasa hivi. Sasa kama mimi ningekuwa tapeli nisingekaa na dada yake mpaka sasa hivi, na mpaka kikundi mmekuja hapa mmenikuta na huyu mgonjwa. Lingine swala la nani hilo la msaada nishazungumza kwamba kama mimi nazionea huruma zile pesa zao, kama kweli wana donate halafu ile pesa inapitia kwa mtoto huku, halafu ile hela haifiki. Maana mtoto mzuri ni yule anatumua pesa azichukue zile pesa, baba nyumbani wameleta hizi hapa, si ndio uzuri?
Sasa hazifiki. Hasa mimi nitasema nasaidiwa. Lakini wapo baadhi ya ndugu ambao wamenisupport na wajua tu kwa majina na tunasaidiana vizuri tu. Yeah.
Bwana, ni swala zito sana na imani mmefuatilia, kama mmeangalia ile part 1 ya interview ambayo tumefanya naye mzee, aliongea vitu vingi sana. Hivi ni vitu ambavyo ni vichache sana ambavyo tunaongea. Na imani hata nyie kikundi ambacho mmetembelea leo, hivyo vitu vingine hamkuvijua. Lakini ni vitu ambavyo vipo vinaendelea kwenye mgogoro, kwamba kwa nini wamemwaibisha huyu mama, kwamba walitaka huyu mama hawepo hapa hapa siku zote, ndio namaanisha hivyo.
Asipate msaada.
Asipate msaada.
Ni kweli, ila mimi niseme tu itoshe, madam nimeshazungumza kuhusu mdogo wake wa Mtwara aliyeniambia mimi tapeli. Mimi sio tapeli. Yeye yuko Mtwara, mimi sielewi kama ni msaada, labda alikuwa anatoa kwenye huo mchango huko kwao, na ule mchango unakuja kwa huyu binti huko.
Tuseme huyo binti ndo tapeli sasa.
Watajua wenyewe sasa. Ila mimi
Mimi naweza nikasema huyo binti mtoto wenu au mtoto wa mama huyo ndo ni tapeli. Ina maana alikuwa anatumiwa mchango ili amfikishie mzee, hamhudumie mama, yule mtoto hafikishi mchango.
na hili neno la nani la huu mchango nilishawaambia kule nyumbani kwao. Mimi mnanikera sana kwamba mimi hamnithamini kama ni baba. Ndio maana mnachanga michango yenu yote mnampelekea mtoto masuala ya mgonjwa, nani hali ya mgonjwa mnamuuliza mtoto. Hawanipigii mimi simu. Wanaonipigia simu wako watoto wawili wa kike, mkubwa na kuna mwingine mdogo, ndio hao tunasalimiana nao. Lakini ule mchango ambao anasema na donate kwa ajili ya mgonjwa wanamletea huyu binti, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mchango ule mimi haunifikii. Sasa tusilete malumbano kwenye vyombo vya habari. Nia na madhumuni sikumkosea mimi Mungu. Watu wa Fox mlikuja hapa wenyewe mkaja mkanihoji kuliweka sawa, Watanzania waone ili waweze kunipa msaada kwa mke wangu. Yeah.
Ya, kama mnavyoona toka mwanzo mwisho, ili swala la kusaidia watu ambao labda hawajiwezi, hawawezi, wanahitaji msaada, ni swala la kujitoa tu, na sio kwamba labda mtu unapoamua kufanya kitu kwa kusaidia jamii kwamba leo unataka faida hapo hapo. Sasa tuchukulie mfano kama mtoto wa huyo mama alikuwa anapewa mchango ili afikishe kwa mama, kwa baba, ili ya kumsaidia mgonjwa, lakini yeye anakula, anapewa 50,000. 50,000 kitu gani jamani kwa mgonjwa? Ni swala ambalo linaumiza sana ukianza kufikiria kiundani zaidi. Lakini leo tumetembelewa na msaada na tumeweka namba pale, lakini imefika wakati hadi ile namba ya mzee tuliweka pale hawataki ndugu. Wanasema kwa nini umeweka namba ya mzee, kwamba atakula hizo pesa mzee. Wakati mzee analia kabisa, tunamwona hapa ana uchungu, anatoa msaada. Kinapohitajika kitu fulani anatoa kwa ajili ya mke wake ili apate huduma, na hataki kuoa mwanamke mwingine yoyote zaidi ya mke wake mpaka itapofika pale hatima Mwenyezi Mungu atapomchukua.
Atakapoleta heri yake.
Atapoleta heli yake. Kwa hiyo swala la kuweka namba ya mzee pale au ya kuweka mawasiliano naye moja kwa moja mzee ni swala la kiungwana tu, kwamba mzee amebeba jukumu kubwa sana kwa mke wake. Kama unapoona hapa, hata nikimuuliza hapa bibi hapa, mimi ni kama bibi yangu, hata nikimuuliza chochote ni kuna kumbukumbu tu anakumbuka. Bibi, unatukumbuka siku tulipokuja?
Mmekuja ndio.
Kumbuka eh? Leo kichi kikundi wamekuja kutembelea, wameleta chochote kitu, wameleta mchele, wameleta sukari, wameleta vitu vingi sana vya kukusaidia.
Sabuni
Sabuni, unga, kila kitu, mchele. Hawa hapa hiki kikundi wamekuja kutembelea bibi.
Sawa, nashukuru.
Unaambiaje?
Haya, nafurahi.
anafurahi, anasema amefurahi.
Amefurahi jamani. Watanzania, na sasa hivi tunaelekea kipindi kizuri sana, mwezi mtukufu unasema. Chochote kile, unajua kutoa sadaka yako kwa mgonjwa ni jambo la heri sana. Huu ni wakati ambao wa kutoa sadaka kwa chochote kile ambacho unacho. Lakini pia unaweza ukaenda msikitini ukatoa sadaka, kanisani ukatoa sadaka, lakini ikawa ni jambo kubwa sana la maana sana kumuinua huyu kitandani, naye akaenda kuswali, akasali, jambo la heri pia.
Papa kila katalia hapa.
Anasema anaweza akaswalia hata hapa.
Akaswalia hapo hapo alipo kitandani. Katika Uislamu mtu atakiwa pale, sio lazima atawaze nini. Ukatoa shahada yako ukamwomba Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu pia akakuitika. Manake ni hivyo, swala sisi huwa haikopeshwi. Hata ukiwa kitandani, maadamu una akili timamu, una swali hapo hapo ukashahadia ukaswali, Mungu akapokea swala yako.
Jamani, bibi hapa kafunguka. Ni maneno tu ambayo anaongea kidogo kidogo mpaka uyasikize. Ni inahitaji masikio kwa makini sana, lakini amekwambia hata alipo hapa kitandani anatamani aswali hapa hapa, na huwa anaswali hapa hapa.
Ya
Muulize.
Unaswaligi hapa hapa?
wanasemaje?
Eti huwa una swali hapa hapa kitandani?
Jioni na lalala.
Haya basi.
Ina maana kwamba jioni akiswali, labda ile wakati wa kulala anaomba dua,
Akiswali analala. Jamani, ni swala ambalo ni zito sana, na anauelewa, anasikia,
ila kuzungumza
ila kuzungumza ni shida sasa hivi, lakini pia na hata kutembea ni shida.
sana
Ni hapa hapa kitandani. Kama unavyomuona hapa, ukija kumtembelea ni jambo la heri, ukija na chochote kitu ni jambo la heri, ukimsaidia mzee ukamtumia chochote, huenda labda huko mbali na unahitaji kutoa sadaka yako, ukitoa ukichangia ni jambo la heri. Wanapoomba kwamba upate chochote, upate zaidi ya hapo, ni jambo la heri. Mungu naye anaona kile kitu ambacho unakitoa. Mzee, sasa hivi unasemaje labda kwa Tanzania?
Kwa kweli kwa Tanzania bado nazidi kuwaomba wanipe msaada. Na huu msaada unaweza ukapitia kwenye miamala ya kibenki, benki ya Tanzania Postal Bank, yani TPB, namba 18 02 09 00 16 83. Hiyo ndio account number ya miamala ya benki, na miamala ya simu ni M-Pesa 07 55 41 80 83. Misaada inaweza ikapitia kwa njia hiyo. Bado ni waombe wajitokeze. Mimi sina macho makubwa ya kuona mbali. Yawezekana kuna mtu ambaye anaweza akamsaidia mke wangu, kumpeleka nje, kumpeleka popote pale. Ana uwezo, ni ruksa, ili hali tu mke wangu aweze kupata nafuu. Yeah.
Okay, mtazamaji, kama unavyoona dada yetu kwa kiasi kikubwa ameguswa hadi alikuwa analia na kulia kabisa jinsi alivyomuona hali ya bibi yetu au mama yetu hapa. Hali yake alivyoiona tu alishtuka na akaanza kulia. Sasa mimi nikawa najiuliza, hana neno lolote la kuongea jinsi alivyomuona mgonjwa.
Naitwa Madam Lilian, nipo kwenye kikundi cha Pamoja USA Group. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimeamua kuja leo kwa moyo wangu, nafsi yangu, sijashinikizwa na mtu yoyote kwa kuja kumwona mama yetu. Kiukweli tukizungumzia ule moyo wa kibinadamu haifanani. Tumekuja leo kuja kujionea sisi wenyewe, maana kuna wengine wanaweza wakaamini, lakini kuna wengine inawezekana wasiamini. Ila sisi tumekuja wote, japo tumekuja wachache katika grupu letu kuja kumwona mama yetu. Kiukweli tumemkuta kwenye hali ambayo sio nzuri. Ni mama ambaye bado anahitaji kupata msaada wa kiubinadamu. Naomba niseme kwamba Sisi group letu ni watu ambao tuna moyo wa kusaidia sana, lakini umo kwenye grupu kila mtu anajua ana utafutaji wake vipi wa pesa ili aweze kutoa kile kidogo ambacho alichokipata yeye kwenye shughuli zake na kuweka kwenye group, mambo mengine akaendelea. Lakini pia nilikuwa naomba, maana hapa Tanzania katika nchi yetu hatuko, yani sisi group letu aliko moja, yako magrupu mengi, na naamini pia utakapokuja na wewe pia na wengine pia wataamini. Sisi tumekuja tumeamini, lakini mimi mwenyewe ninayezungumza hapa kwenye media naweza nikaongea na nikaonekana labda nimefundishwa kuzungumza, lakini hapana, nazungumza kwa moyo wangu wote. Na huyu mama nafikiri nimemuona, na mzee wangu tuko naye hapa. Mzee kiukweli anaumia sana mpaka ameamua kuja kuomba support kwenye media, na sisi tumeamua kuja hapa kumuona mgonjwa na pia kufanya kile kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wetu, na naamini hatutoishia hapa. Mwenyezi Mungu atatusaidia, maana mfungo bado hujaisha, ndio kwanza tunaingia. Kwa wenye kwa lazima ndo tunamaliza. Kwa watu ambao ndo wanaanza kufunga saa hizi, mimi naamini Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia na hatutoishia hapa. Mama, tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukupa uhai, na naamini tutarudi tena, hatutoishia hapa. Chochote tutakachokipata basi naamini tutakifikisha.
Bwana, swala la bi mkubwa pia ni kwamba analala hapa hapa, hata kujisaidia nini, ina maana hata Pampers anatumia Pampers, eh? Ina maana kila siku lazima abadilishe Pampers. Zaidi hata mara 5 inatakiwa abadilishe.
Naam.
Hata mara 5 inabidi abadilishe.
Nabadilishwa, naam. Sawa.
Haya bwana. Dada, una chochote cha kuongea pia? Umeguswa kwa kiasi gani?
Nilivyoguswa, yani moyo wangu nimeumia sana nilivyomuona umama. Lakini ninachotaka kusema ni kitu kimoja tu, naungana na wenzangu wote walioyaongea, lakini nina moja tu la kuweza kuomba. Naweza kusema kutoa ni moyo wa mtu. Ndio maana unaona baba amelalamika kuhusu baadhi ya ndugu wanachomfanyia. Ni moyo tu mtu vile unavoguswa tofauti tofauti. Kwa hiyo wanaweza asiguswe ndugu, asiguswe nini, lakini hasa naomba ni wasii kina baba. Kina baba mjitokeze zaidi zaidi, mje msapoti baba mwenzenu. Ametoka mbali mpaka kufika hatua hii na mke wake. Anaumia anavyoona mke wake. Anatamani siku moja mke wake afikie kama alivyokuwa mwanzo, ili waende kuishi maisha waliokuwa wanaishi. Ndio maana amesisitiza nampenda mke wake sana. Angekuwa mtu mwingine angeamua akaenda kuchukua mke mwingine akaendelea zake maisha, lakini yeye kaamua kubaki na mke wake. Kwa naomba tumsupport sana ubaba. Moyo kwa hizo kauli wanazosema mara sijui tapeli, sijui afanya nini. Tapeli asingeweza kukaa hapa. Labda tungekuja hivyo vitu tusingemkuta yeye. Tungekuta ameshapokea michango yake ameondoka. Lakini bado yupo naye. Kwa hiyo tumtie moyo, tusimvunje moyo, tuwe pamoja naye, tuendelee kumchangia unachokipata kidogo. Gawana na mwenzio, gawana na muhitaji, na sio huyu tu. Kuna wajane wengi, kuna watoto yatima. Tupende kuwasupport, tusiwavunje moyo. Hiyo tu.
Shukrani. Wapenzi watazamaji wa Foxe TV, hiki ni kipindi ambacho ni kizuri sana ambacho tunaamua kujitoa na kusaidia watu ambao wanapitia kwenye movement ambazo ni ngumu sana. Huenda kuna watu wana movement ambayo ni ngumu zaidi ya hii, hatujaona, lakini tunatamani kuwafikia kila mmoja na kuwatembelea na wapate msaada hapa na pale. Lakini kwa ambaye ameguswa kwa kiasi kikubwa, hata kwa namna yoyote unaweza ukachangia kutoa 500 yako, 200 yako, 300 yako, 1000 yako, 100,000 yako, 50,000 yako, 500,000 yako. Inamfikisha mzee wetu au inamfikisha bibi yetu katika safari yake ambayo ni mzuri kabisa, na akapata afya ambayo hata kama anaongea vizuri, aongee vizuri naye asikike. Tunategemea siku moja tunafika hapa tumuone bibi pia naye anaongea vizuri. Itakuwa ni jambo la heri na jambo la kumpendeza Mungu. Kama unavyoona mbele yetu pia tupo na mkwe, na mkwe wa mzee hapa ndo ambaye anaishi naye bibi ambaye ni mgonjwa, na ndo ambaye ni mkwe wake ambaye ni amemuoa mtoto wa huyu bibi, lakini ndo anaishi naye hapa, kajitolea baada ya huyu mtoto baada ya bibi kukataliwa na mtoto wake huko kwamba ameshindwa kukaa naye. Mkwe hapa ndo akajitolea akasema bwana mlete hapa tukae naye, kwa chochote kile sisi tutamhudumia. Lakini naye ana changamoto nyingi sana, lakini amevumilia hicho hicho anachokipata shilingi 100, shilingi 500 anakula na mgonjwa. Leo hichi kikundi kimetembelea, wamekuja kuwaona na wametoa vitu kadhaa kwa ajili ya mgonjwa. Una neno lolote la kuongea?
Kweli mimi nakishukuru hicho kikundi kwa sababu kama ulivyoona mazingira na alivyoongea mzee ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutoa msaada, na msaada hauna udogo. Na pia nawaomba Watanzania wote mwenye ambaye itamgusa hili jambo basi asisite kutusaidia. Sababu maisha yenyewe ndio yako yalivyo kama hivi, na mimi mwenyewe kibarua chenyewe ndio hivyo cha kushika mkono, umeona, lakini nimejitolea kukaa na mgonjwa, kitakachopatikana kidogo ndio hicho.
Kibarua gani? Funguka.
Mimi mlinzi.
Mlinzi, jamani, mlinzi wa usiku kwenye makampuni mbalimbali, analinda chochote kile anachokipata basi anakuja kukaa na mgonjwa.
Mimi ni mlinzi wa kampuni binafsi. Kwa hiyo kitakachopatikana na kuja kula na mgonjwa, na mimi pia nina familia kubwa na watoto watano wanasoma na kila kitu. Kwa hiyo kama mtu atashikwa na roho akiona inafaa kutusaidia basi atusaidie.
Kuna vitu kidogo ambavyo inabidi najiuliza. Wewe ndo unakaa hapa kidogo na mgonjwa. Kuna maneno watu wameongea ndugu zake. Una lolote la kuongea na umeyasikia? Na vipi kuhusiana na baba, kuhusiana na yale maneno ambayo wewe uliyasikia waliokuwa na mkashifu baba kuhusiana na wanasema wanamwaibisha mama yao au ndugu yao?
Maneno nimesikia, lakini hayo maneno ya familia na mimi nimeoa siwezi kuyaingilia. Kwa hiyo mbele watakapokuja kufahamiana mambo ya ndugu huwa yanaisha. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimejitolea kwa upande wangu, kwa sababu nimeoa na huyu mama mkwe wangu, basi mimi nitatekeleza wajibu wa kumsaidia mke wangu. Lakini mambo mengine ya familia nawaachia wenyewe. Lakini kusema ukweli, toka nimekuja na toka nimemchukua huyu mama sijawahi kupata msaada huu ambao wanaosema, ila juzi juzi hapa baada ya kutoka hii clip nimerushiwa 30,000, nashukuru.
Kwa upande wa ndugu,
Kwa upande wa mama mkwe, upande wao.
baada ya kuona hii video interview ndo wakaguswa na wenyewe wakatoa.
Wakanirushia 30,000, basi mimi nisaidia. Sasa mgonjwa anahitaji matunda nini. Inafika kipindi inabidi mgonjwa tunamlisha wali na maharage kwa hali kama hii, ugali na maharage, kwa sababu kwamba hali yenyewe inakuwa ngumu, unaona. Hii ndio hali ya mgonjwa. Wakati mwingine anaongea mambo yako mbele nyuma, nyuma mbele, tuko na kitu kama hicho, lakini ni hali ya kwamba ya mgonjwa namna ilivyo. Lakini hiyo hali tunaendelea naye, inafika kipindi wakati mwingine anaongea usiku kucha, umeona, anaweza kaongea siku mbili mfululizo, siku tatu mfululizo. Kwa hiyo jambo hili pia kama kuna watu ambao wanaweza kutusaidia tujue ni nini, kwa sababu wagonjwa wa stroke sisi hatuna experience ya kukaa nao. Lakini nafika kipindi anaongea naye au anaongea usiku kucha, umeelewa vizuri. Hapa bahati nzuri katika mtaa wetu kuna pharmacy. Huwa tunamuita daktari, anakuja anamwangalia, anatuambia hiyo hali huwa inatokea kwamba anaongea. Kwa hiyo akishaongea inatakiwa tumpe dawa ambazo za kupata usingizi, umeona, kwa sababu kama akiongea sana matokeo yake nguvu zinamuishia. Kwa nguvu zinapomuishia tunamuita yule dokta, anakuja anatuambia, anaambia hapa tulipo huyo mgonjwa kwa sababu ameshakunywa dawa nyingi, kwa hiyo haistahili kumpa dawa yoyote mpaka daktari aseme, kwa sababu hapo alipo mkiendelea kumpa dawa, amekunywa dawa nyingi, atapata matatizo ya figo, umeona. Kwa hiyo ina maana kwamba anaweza kaongea siku tatu zote mfululizo, akishamaliza siku ya pili yake anaanza kuwa yani nguvu zinamuishia. Kwa hiyo nguvu zinamuishia, anachoka. Na anaongea usiku kucha. Anaongea usiku kucha siku mbili mfululizo, siku tatu mfululizo, umeona. Sasa hii hali sisi hatujui tufanye nini kutokana na hali yetu ya uwezo. Kwa hiyo naomba Watanzania kama watakuwa na uwezo wa kutusaidia zaidi ya hapo, twende tufanye, tumwangalie na matibabu yake na nini, kutokana kama alivyoongea mzee, inahitajika bima ya afya, inahitajika nini. Sisi watu wenyewe uwezo wetu kama hivi unavyotuona ndugu mtangazaji, basi ni hilo tu upande wangu mimi.
Mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, kama tulivyoongea mwanzo mwisho, wewe ambao umesikiliza mkasa wote na Mrejesho huu ambao tumeufanya, tunategemea mambo mengi sana kuhusiana na bibi yetu hapa, hapate msaada hapa na pale. Wewe ambaye unahitaji kuchangia chochote, basi utawasiliana na hizo namba, au unahitaji ni kikundi, basi mtawasiliana na sisi hapa kwamba labda tunataka tuje siku fulani kumsaidia bibi hapa, tunakuja tunafanya kipindi ili mradi tu bibi naye apate afueni. Hii ni Foxe TV na kipindi chetu ni Hard Movement, na mimi ni Aledi Josia wa Foxe TV. Nyuma kamera ni Regan Mrisho. Thanks, one love. Kwa ambaye labda haja subscribe, basi subscribe ili upate matukio mengi ambayo tumeyafanya hapa Foxe TV. Asanteni sana.